Pamoja na athari ambazo ni za tabia ya nchi, lakini pia na shughuli za kibinadamu zinazofanywa kwenye mkondo wa mto Mbeza. Mkondo ule umefifia, umepoteza kina, maji yakija kwa wingi yanasambaa, ndio maana yakuja kutukuta mpaka kwenye shughuli za makazi, lakini mpaka yanaingia mpaka sokoni. Hilo jambo tuiachie serikali ione namna ambavyo itafanya. Lakini mambo mawili ambayo nataka kuyazungumza hapa, ni waombe wananchi, hatuhitaji kupoteza mali, hatuhitaji kupoteza uhai wa mtu. Wale wananchi mliojenga kwenye maeneo ambayo tunajua ni hatarishi, hebu tutafute maeneo mengine yaliyo salama zaidi kwa ajili ya kwenda kujenga na kuishi. Lakini la pili, niwaombe kama inawezekana, wafanya biashara tusipoteze tena mitaji kwa muda. Wale ambao mabanda yao yanaingiliwa na maji, yaliingiliwa mara ya kwanza, yameingiliwa tena na leo, hebu tuhamie kwa muda kule soko la kwetu linalojengwa la Kilole. Sisi ambao tunahitaji bidhaa tutakuja kule kule kununua, hatuwalazimishi. Lakini wale walio tayari, mkurugenzi atapanga pamoja na watu wake, wakati tunasubiri ile ripoti inatupa ushauri gani, watu tuhamishie mitaji yetu na biashara zetu soko la Kilole kwa muda, ili tuipe serikali iangalie sasa maeneo haya ambayo yanazama na ingiliwa na maji mara kwa mara, tuchukue hatua gani?